Sisi tunashukuru sana, na siku hiyo itakuwa ni Jumamosi, lakini mavazi of course lazima yakae kihadhi, kwa sababu mmeupa hadhi mziki wake, mmeupa hadhi mziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya mziki, na sisi tunawapa hadhi na tunafikiri siku hiyo mavazi tutakayovaa pale Mlimani City yakae kihadhi hadhi. Ndio maana hata tulipoingia leo kidogo milegezo tumeweka pembeni. Dress code itakuwa ni black and gold, ukichanganya na white kidogo sio mbaya, na itakuwa ni usiku, class event, watu kukaa, kutakuwa kuna table pale, kutakuwa kuna wageni wengine wanaalikwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumepanga kabisa kusiwe kuna kiingilio chochote, lakini tukasema kwamba kuna mtu mwingine unaweza ukasahau kumwalika na yeye akataka kuja. Jamani, uongo au kweli? Kuna mtu mwingine inawezekana kwa umedhamiria kumwalika lakini ukamsahau kibinadamu, au ukanijua mimi Diamond ukanipa mwaliko, lakini pengine na dadangu ambaye pia humjui naye angependa kuja. Sasa namfanyaje? Kwa japo ni event ya kualikwa, lakini nitaweka nafasi ndogo zingine za watu kulipia. Na katika kuulinda uthamani kama tuliozungumza, pia viingilio vitakaa ki mazingira kidogo yalikuwa yamechangamka. Kiingilio cha kwanza kitakuwa shilingi 50,000, kiingilio cha pili VIP 100,000. Lakini pia kitaka table, kuna table ambazo zinaanzia kuna milioni. Kwa wale wapenda mbwembwe kuna meza za milioni 3, kwa wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Lakini yote katika kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri na shukrani nyingine iende kwamba mziki siku hizo Bongo Flava umekuwa unathaminiwa na watu wa class tofauti tofauti, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo wa kipato cha kati, wenye kipato cha chini. Lakini pia hata mziki wa Zuchu, licha kwamba vijana wamempokea sana, lakini watu wazima pia wamekuwa wamempenda sana.